Kanisa la Namanga tuko kwenye hatari, tuko kwenye mpaka wa Namanga, Kenya na Tanzania. Na kumbuka kwamba upande ule mwingine hakuna sheria zozote zinafuatwa. Na swala la kufunga kanisa kwa mji wa Namanga ni hatari, kwa sababu kama kanisa litafungwa, washirika wetu au waumini wetu watachukua nafasi ya kutafuta mahali pengine pa kuabudia, na mahali pa kuabudia ni ng'ambo ya pili. Na watakapokwenda maeneo hayo, gonjwa hili la korona litaenea kuliko kama kanisa la upande wetu lingeruhusiwa tufanye ibada, lakini kufuatilia taratibu na masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Na kwa sababu ya hiyo, tunaomba serikali yetu tukufu wasikubali kuzuia kanisa kwenye eneo letu hili na maeneo yanayotuzunguka kufanya ibada, kwa sababu itahatarisha maisha ya watu wetu tunaowaongoza. Kipindi kama hii watoto wamefunga shule, na kanisa ndio mahali ambayo inalea watoto hawa kwa maisha ya kiroho na maisha ya kawaida. Na wakati huu shule imefungwa, watoto wengi wako nyumbani, na tulitegemea kwamba kanisa ndio itakuwa mahali pa makimbilio ya watoto wetu kwa malezi. Katika wave ya kwanza ya corona, tuliona kwamba watoto walikuwa manyumbani na shule zilikuwa zimefungwa. Tuliona madhara ya watoto wetu hasa wa kike. Watoto walipata mimba wengi na wengine wengi hata hawakurudi mashule. Na tunaomba serikali kwamba kipindi kama hii watupatie watoto tuwalee kwenye makanisa kuwafundisha maadili, kwa sababu wakikaa kwa hali hii kitatokea kibaya zaidi watoto wakiwa manyumbani.
Na jambo hilo linatutia mashaka kwa sababu kama pastors ama reverend ama bishop wote sisi tumeitwa katika kanisa na tunataraji kwamba washirika watarudi kwetu na kutusupport, lakini na sisi pia tunawasupport washirika wetu, na pia tunahofia kwamba washirika ambao tumekaa nao na tumewafundisha jinsi vile tumewafundisha na imani yetu, wanaweza toka na kwenda kule mpakani na kwenda katika nchi zingine na wakaingizwa katika mafundisho mengine ambayo sisi hatujawafundisha. Hivyo tunaomba serikali ituruhusu, maana sioni kama kuna kufunga hapa boda. Hapa boda haifungiki kwa sababu watu wako hapa wanaenda boda na wanarudi kwetu bado. Kwa hivyo sisi tutakaa hapa tukiogopa COVID na bado tunaletewa. Kwa hivyo ni vizuri washirika wetu ama Kenya tuzuilie washirika wetu hapa na tufunguliwe kanisa, tuweze kukaa ndani ya kanisa na tuwafundishe washirika wetu. Ni hayo tu.
Hapa mpaka wa Kenya na Tanzania, tumeambiwa tufunge kanisa, na tukifunga makanisa washirika wetu wanaondoka kanisani wanakwenda makanisa ya jirani. Na wakienda makanisa ya jirani kule hawajaweka sheria hizi za barakoa, kusanitize mikono. Kwa hiyo wataenda, kama ni kuendelea kuenea kwa virusi vya corona ndio itaendelea zaidi, maana watarudi, maana ni Wakenya. Kwa hiyo hili jambo imetuaffect, inatuadhiri sisi zaidi, kwa sababu tuko mpaka. Hili jambo la kufunga makanisa, na tunasema sisi viongozi wa kanisa tukiwakilisha wananchi wana Namanga nzima na Kajiado, hatutakubaliana nayo.
Pande yetu ya Kenya tayari kuna sehemu imefungwa, na nitazungumzia tu mahali imefungwa. Hizi mabaya ya Kenya imefungwa, na wale watoto wote pamoja na watu wa Kenya wote wanaelekea kwenda Tanzania kunywa pombe, kuendelea kufanya mambo zingine huko Tanzania. Kwa hivyo kama ni kufunga mambo ya Kenya, basi Uhuru Kenyatta angejaribu basi kufunga boda kabisa, ili hiyo maneno akomeshe kabisa, kwa sababu ukifunga pande hii ya Kenya mambo ya makanisa, ufunge kila kitu na bado Tanzania haijafungwa, basi wale watu wote wa pande hii wanateremkia pande ya Tanzania. Kwa hivyo bado hakuna suluhisho, na naomba tu itafute suluhisho. Kama basi Uhuru anaona ni mzuri aweke hiyo lockdown, basi afunge hiyo boda ya Namanga, kwa sababu huko ndio watu wote anaenda, watoto wa shule anaenda Tanzania, wale watu wengine wamefungiwa, walevi wote wanaenda Tanzania, kila mtu anaenda Tanzania, na hata mpaka wafuasi wanaenda Tanzania.
Ya orodo. Kwanza wenyeji ndio wanafaa kusema, njoo wewe. Njoo. Oh, nani yuko hapa bouncer kuja. Anaitwa bouncer.
Na nyinyi muwe nyuma yake.
Wewe unaitwa?
Kake
Interu tenkanyit naa ntau enoshi anyit amu kinyor ilarikok kake matonyok Enkai.
I hope wale wengine wataendelea kuja, na tukiendelea sasa, ningependa nipatie acting yule anasimamia secretary.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Gavana, viongozi wetu wote, nafasi hii tutapenda kuwaona na kuwasikiliza Mental Survivors Kit.
Wewe bana, hatujakuandika kwa jina wewe kwa register.
Ashe. Bas, etikira nana metoomono oltasat.
Kaomon taa pee interu tenkanyit naa ntau enoshi anyit amu kinyor ilarikok kake matonyok Enkai.